Qiyamul Laili kinamfanya mwanadamu ajitenge na shaitani. Unapolala shaitani anakuvizia. Kuna watu katika Waislamu hawajui hata baadhi za adhkari ambazo zinamkimbiza shaitani pale unapokwenda wewe kulala. Adhkari za usiku huzijui, kusimama usiku huwezi. Unakuwa ni mtu ambaye kila mambo yako yanakwenda vitofauti na matarajio. Yote haya ni kwa sababu umempa shaitani sana fursa. Tunapenda sana kulala na kusahau kuswali usiku. Wa idha namu ahadukum, anapolala mmoja wenu, walam yusalli min laili, na hakuswali usiku, bala shaitanu fi udhunihi. Mwanadamu yeyote anapolala usiku na hakuswali qiyamul laili, shaitani anamkojolea kwenye masikio yake. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyanahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alladhi kana yanamu aynahu wa la yanamu qalbi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye alladhi kana yanamu ainahu, nabii ambaye alikuwa akilala macho, yaani macho yake ndio ilikuwa inalala, wala yanamu qalbi, ulikuwa haulali moyo wake. Yote hayo ni sababu ya kazi kubwa alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimpa mtume kazi ya kuutangaza Uislamu. Nabii alikuwa akisimama daiman katika kufanya kazi za Uislamu, katika kuwanasihi wanadamu kwa kuwafundisha Uislamu, pia vile vile katika kufanya ibada, kujikurubisha kwa Mola wake. Jana katika darasa yetu ya jana tuliishia katika hadithi inayoelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali rakaa 11 katika swala zake za usiku, kwa mujibu wa hadithi alokuwa akielezea Mama Aisha radhiyallahu anha. Katika darasa yetu ya leo insha Allah tunakwenda kuelezea madhila yanayomkumba mwanadamu anapokuwa usingizini na kuto kusimama katika kufanya ibada. Siku zote huwa tunaambiwa, Allah anasema walladhina jahadu fina, yeyote anayejitahidi katika njia yetu, yaani katika njia ya Uislamu, tutampa msaada. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Allah yu pamoja na wale watendao matendo mazuri. Yaani mwanadamu ukijitahidi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza Allah atakupa msaada. Msaada wa kwanza ni ule wa kuweza, unaposimama katika ibada, shaitani anakosa nafasi ya kuharibu ibada zako. Allah atakupa msaada ni pale ambapo unapokuwa katika dhiki, Allah anakusimamia katika kukupa msaada. Ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu akdamakum, atakayemnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na Allah naye atamnusuru. Pia vile vile wayuthabbitu aqdamakum, Allah ataithibitisha miguu yenu, kwa maana kwamba kama alivyotafsiri al-Imamu Suyuti rahimahullah, Al-Imamu Suyuti ameitafsiri aya hii, anasema in tansurullaha, atakayemnusuru Allah, ay binasurikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, yansurukum ay Allah. Mradi wa kumnusuru Allah ni kumnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ikiwa mtakuwa tayari kumnusuru mtume, bila ya shaka Allah atakupeni msaada, yani Allah atakunusuruni pia. Wayuthabbitu aqdamakum, Allah ataithibitisha miguu yenu, ai amama adaikum walau kathura adaduhum, ni mbele ya wale maadui zenu, japokuwa wawe kikosi kikubwa, Allah ataithibitisha miguu yenu. Yani yeyote atakayesimama katika kumnusuru mtume, kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna njia nyingi, hususan katika kipindi tulichonacho hivi sasa. Kumnusuru mtume ni kumtangaza nabii, kumnusuru mtume ni kumswalia nabii, kumnusuru mtume ni kufuata maamrisho ya nabii, kumnusuru mtume ni kuto kujitenga na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yeye nabii alikuwa akiswali maisha yake yote qiyamul lail, kwa nini sisi tushindwe kuswali ili hali tunadai tunampenda mtume? Kama kweli tunampenda mtume, lazima tufuate nyayo zake kwa kuswali usiku, na ikiwa tutaachana na swala za usiku, bila ya shaka Allah atashindwa kutupa msaada, yaani Allah hatoweza kutusaidia tena, kwa sababu sisi hatutaki kuwa karibu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaitani ni maadui zetu. Shaitani mara zote huwafuata wanadamu pale wanapofanya ibada, na akiwafuata wanadamu wanapofanya ibada anawaharibia ibada zao. Hivyo tujitahidi sana kusimama usiku na kufanya ibada. Katika hadithi sahihi iliyopo katika Sahihi Bukhari, hadithi nambari 1142, ndiyo hadithi ambayo tutakayoanza nayo katika darasa yetu ya leo, hadithi ambayo hadathna Abdullah ibn Yusuf ani Abi Huraira radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shaitani anapiga mafungu matatu katika kichogo cha mwanadamu wa Kiislamu, miongoni mwa wale ambao wanalala usiku na wanashindwa kuamka kufanya ibada. Shaitani anaweka mafundo katika vichogo vyao, mafundo matatu, ambapo mwanadamu anapolala, idha huwa nama thalatha uqudin yadribu kullu uqdatin alayka laylun tawila. Yani shaitani, mwanadamu anapolala, shaitani anapiga mafundo matatu kwenye kichogo cha mwanadamu. Mwanadamu anapolala, shaitani anamwambia, akipiga fungu la kwanza, yani fundo, shaitani akipiga fundo la kwanza kwenye kichwa cha mwanadamu anamwambia wewe bado endelea kulala, usiku ni mrefu. Anapiga fundo la pili, anamwambia mwanadamu endelea kulala, bado usiku ni mrefu. Anapiga fungu la tatu, mwanadamu, shaitani anamwambia mwanadamu endelea kulala, bado usiku ni mrefu. Yaani mwanadamu anadidimizwa na shaitani katika usingizi ili asiamke kufanya ibada. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa arqadu fa inni istaqaidha, kwamba mwanadamu anapoamka, fadhakara Allahu, na akamdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, anhallat uqdatun, fundo moja linafunguka. Yani baada ya shaitani kukupiga yale mafundo matatu, sasa wewe ukijaliwa kuamka na ukamdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, fundo moja lile linafunguka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema wa in tawaddaa anhallat uqdatun, na mwanadamu anaposhika udhu fundo jingine linafunguka. Fa in salla anhallat uqdatun, na mwanadamu vile vile anaposwali fundo lingine linafunguka. Mwanadamu anaamka usingizini hali ya kuwa moyo wake ni msafi na hali ya kuwa hana uchovu. Ila kama mwanadamu ataendelea kulala usiku mzima na huku keshapigwa yale mafundo na shaitani Ibilisi, ukashindwa kuamka kumdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, ukashindwa kuamka kufanya ibada kwa maana ya kuswali qiyamul laili, ukashindwa kuamka kutia udhu, shaitani amekuvamia kwa njia hizo.
Utaamka asubuhi hali ya kuwa ni mchovu, nafsi yako imechoka. Pia vile vile mwanadamu utaamka hali ya kuwa una uvivu mkubwa sana, kwa sababu usiku mzima shaitani yeye keshauvamia moyo wako na keshaweka yale mafundo matatu katika kichogo chako, kwa mujibu wa hadithi hii inayosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayopatikana katika Sahihi Bukhari. Sisi ni wanadamu ambao tunapenda sana kulala na kusahau qiyamul laili. Tunapenda sana kulala na kusahau kuswali usiku. Wa idha namu ahadukum, anapolala mmoja wenu, walam yusalli min laili, na hakuswali usiku, bala shaitanu fi udhunihi. Mwanadamu yeyote anapolala usiku na hakuswali qiyamul laili, shaitani anamkojolea kwenye masikio yake. Angalia namna gani shaitani alivyoyavamia maisha yako. Yeye huwa hataki wewe uwe karibu na Allah, anakunasa unapolala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa halali, alikuwa daiman akifanya ibada, na ni jukumu lako kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika zile ibada alizokuwa akiswali. Hadithi iliyopo katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 1152, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii kwamba Abdallah aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtunzi wa kitabu anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam alilificha jina la huyu fulani kwa lengo la kumstiri. Kuna moja katika masahaba wa Mtume aliyekuwa anaswali usiku alafu akaacha kuswali usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdallah, la takunu, usiwe kama fulani, la takunu mithla fulani, usiwe kama fulani. Kana yaqumu laila, alikuwa akisimama usiku, wa taraka qiyamu laili, na akaacha kuswali qiyamu laili. Yani huyu mtu alikuwa anaswali alafu baada ya muda mwingine akaacha kuswali. Hivyo hivyo ndugu yangu Muislamu, na wewe usiwe mfano huo, unaswali qiyamu laili kwa sababu tu Ramadhani imeingia. Ramadhani ikishaondoka, wewe na qiyamu laili mmetengana mashariki magharibi. Endelea kufanya qiyamu laili kwa sababu qiyamu laili ndicho kinachomfanya mwanadamu apate cheo kilichosifika, apate cheo ambacho ni kikubwa sana mbele ya Mola wake. Ndugu zanguni katika imani, tunapozungumza masala ya qiyamu laili tunamaanisha kwamba mwanadamu anatakiwa ajikurubishe kwa Mola wake kwa zile nawafil, zile sunna ambazo zinamfanya mwanadamu awe karibu na Mola wake. Na unapojitenga na zile nawafil ambazo zinakusaidia wewe kuwa karibu na Mola wako, umejitengea mazingira mazuri sana ya kuwa na shaitani. Na kama ilivyokuja katika hadithi kwamba kuna moja katika masahaba alikuwa akilala usiku wala haamki kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashaitanu bala fi udhunihi, shaitani amemkojolea masikioni kwake. Yani mwanadamu unapolala usingizini, bila ya shaka elewa ya kuwa shaitani anakukojolea kwenye masikio yako. Na nadhani nyote mnajitenga sana na shaitani, na hakuna mtu ambaye yuko tayari kuvamiwa na shaitani kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana tunasimama kufanya dhikri, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutunasihi akisema ya kwamba ndugu zanguni, endeleeni kusimama usiku, kwa sababu qiyamul laili kinamfanya mwanadamu asimame imara, mwanadamu awe na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu awe na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Unatakiwa uwe na nguvu ya Allah. Utaipataje nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili hali wewe unachoswali ni wajibu tu? Yaani adhuhuri, alasri, maghrib, mashallah, ni wajibu uswali, na zile swala utake usitake lazima uswali, ni swala ambazo zimefaradhishwa. Hivyo unatakiwa ujaze kheri kwa kuswali sunna za usiku, jaza kheri kwa kutoa sadaka. Usiache kusimama usiku ndugu yangu katika imani, kwa sababu sala za usiku zinamfanya mwanadamu Aendelee kuwa karibu na Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea katika hadithi inayofuata, hadithi ambayo inasimuliwa na Abdul Abbas. Katika hawa mabwana wakubwa wako wawili, kuna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na kuna Abil Abbas au Abul Abbas, ambao wote hawa ni katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sami'tu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema kwamba nilimsikia Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yake pamoja na baba yake, anasema hivi qala Abdullah anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliniambia, alam akhbiru annaka taqumu al-laila, je, sikukuambia wewe usimame usiku? Sikukuambia wewe uswali usiku? Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea Abdallah. Abdallah naye anahadithia Mtume alimwambia, je, wewe sikukuambia uswali usiku? Abdallah akasema qultu inni af'alu dhalik, akasema mimi nafanya hivyo ya Rasulullah, wala sijaacha kufanya hivyo. Mimi nasimama usiku mzima katika kufanya ibada, sijaacha kuswali usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innaka idha fa'alta dhalik hajamta ainuka, kama kweli wewe unafanya hivyo, elewa ya kuwa unadhoofisha macho yako. Yani kama unasimama usiku mzima katika kuswali, unasimama unasimama, hupati muda wa kulala, unadhoofisha macho yako. Wanafihatu nafsaka, na moyo wako utachoka. Wa inna linafsika haqa, na nafsi ina haki juu yako. Wa liahlika haqa, na watu wako wana haki juu yako. Fasumu waftiru, funga na ufuturu. Waqumu wanamu, na usimame usiku na ulale. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza Abdallah ili abalance time za kufanya ibada za usiku, kwamba usiwe mtu unaisimama usiku mzima tu unakesha katika kuswali. La, unatakiwa ufunge, unaamka na funga zako, jioni unafuturu, baada ya kufuturu unalala kidogo, unaamka unaswali, baada ya hapo unaendelea na shughuli zingine. Sio unaanza usiku wa mwanzo, usiku wa kati hadi usiku wa mwisho katika kuswali. Unatakiwa ulale kwanza usiku wa mwanzo, alafu usiku wa pili uamke uswali, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza Abdallah aswali kwa maana ya kubalance time. Na hivyo ndugu zangu katika imani, mnatakiwa pia mweke makadirio katika kufanya ibada, kwa sababu unapoweka makadirio ya kufanya ibada ndivyo unavyokuwa na nguvu ya kuendelea kufanya ibada. Qiyamul laili kinamfanya mwanadamu ajitenge na shaitani. Unapolala shaitani anakuvizia. Hususan kuna watu katika Waislamu hawajui hata baadhi za adhkari ambazo zinamkimbiza shaitani pale unapokwenda wewe kulala. Adhkari za usiku huzijui, kusimama usiku huwezi. Unakuwa ni mtu ambaye kila mambo yako yanakwenda vitofauti na matarajio. Yote haya ni kwa sababu umempa shaitani sana fursa ya kukuvamia. Na Allah anavyosema katika Qur'ani, walladhina jahadu fina, yeyote atakayejitahidi kwa ajili yetu, yaani kwa ajili ya Allah, atakayejitahidi katika njia ya Allah, lanahdiyanahum sublana, tutampa msaada. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Allah yu pamoja na wale watendao matendo mazuri. Kama wewe unatenda matendo mazuri na unahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi sana kusimama usiku kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, yanamu aini wala yanamu qalbi, macho yangu ndio yanalala lakini moyo wangu haulali. Mradi hapa ni kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa daiman katika kufanya ibada za usiku, alikuwa daiman katika kufanya ibada za usiku, hakuacha kulala, yani alikuwa na balance time. Na mama Aisha radhiallahu anha anaelezea, kwa sababu alikuja kuulizwa mama Aisha, kaifa kana salatu nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi ilivyokuwa swala ya Mtume?
Mtume alikuwa anaswali swali vipi? Yani usiku tunasikia qiyamul laili, qiyamul laili, alikuwa anaswali swali vipi? Mama Aisha akawaelezea masahaba kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamka anaswali, akiona kuna karibia muda kabla ya muadhinu kumwamsha, yani kwa kutoa adhana, Nabii anaamka. Shukran, jazakallahu khair. Nabii sallallahu alaihi wasallam anaamka huku akiwa na haja, yani anakwenda kujitwaharisha janaba. Kwa unatakiwa utenge muda wako wa kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu apate kukuinua. Ndugu zanguni katika imani, shaitani ni kiumbe ambaye ameweka ahadi, na ahadi alizoziweka shaitani ni za kukupotosha wewe. Siku moja, angalia jeuri alionayo shaitani. Siku moja shaitani alikutana na Nabii Musa alayhi salam, akamwambia, ya Musa, ewe Musa, nenda kaniombee msamaha kwa Mola wako, mimi nimechoka kuzunguka, nataka nistarehe na mimi nataka nitulie. Nabii Musa alikuwa anazungumza na Allah sauti kwa sauti, lakini alikuwa hamuoni Mwenyezi Mungu. Kulikuwa pazia nyingi sana ambazo zilikuwa baina ya Allah na Musa, maadamu alikuwa anazungumza naye sauti kwa sauti. Nabii Musa alipokwenda mlima Sinai, Nabii Musa anafanya mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu, akasahau swala hilo, ameshasahau tayari. Allah akamkumbusha, ewe Musa, kuna risala umepewa wewe, kuna risala umepewa, hebu niambie risala hiyo. Allah anajua, lakini anamkumbusha Musa kwa sababu Musa ni binadamu. Nabii Musa alayhi salam akasema, ya Allah, mimi leo nimekutana na Ibilisi, shaitani. Ibilisi anataka msamaha, anasema umsamehe, amechoka kuzunguka. Allah akamwambia, sawa, mbona hilo ni rahisi, mimi kumsamehe kiumbe wangu sina wasiwasi. Wewe nenda kamwambie shaitani aende kwenye kaburi la Adam akasujudu kwenye hilo kaburi. Akishasujudu kwenye kaburi lake, kwa maana ya kutii yale maamrisho nilompa, nitamsamehe. Nabii Musa alipotoka mlima Sinai, njiani kakutana na shaitani. Shaitani akamwambia, eh bwana, vipi swala langu limepita? Kaambia, swala lako Mwenyezi Mungu amelisikiliza na amekupa maelekezo. Ili ya kusamehe, nenda kwenye kaburi la Adam kapige sijida tutahia, ile sijida ambayo ulitakiwa umwamkie Adam huko mwanzoni ulioikataa. Sasa nakwambia nenda kasujudu kwenye kaburi lake. Ibilisi akamwambia Musa, hivi huyu Mungu wako ana akili kweli? Ikiwa yule Adamu alikuwa hadhir, sikumsujudia, kesha kuwa lituta la udongo, ndo niende kwenye tuta la udongo nikasujudu? Kama anasubiri hilo, ngo siendi. Yaani sheitani ni jeuri, na yeye sheitani keshahukumiwa kuwa makazi yake ni motoni. Vile vile kuna mashaitani katika watu na mashaitani katika majini. Kwa kuwa muda wangu umeisha, tustopie hapa. Ndugu zanguni, tujitahidi sana kusimama usiku, kwa sababu kisimamo cha usiku ndicho kinachotupa daraja kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana kuswali usiku. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.